Ni kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni kuonyesha mapenzi makubwa kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa hadhara hii, tupate manufaa kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu atutengeneze, Mwenyezi Mungu azitengeneze nyoyo zetu ziwe safi kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadhara hizi katika jumla ya faida yake ni kukumbushana. Fadhakir fa inna dhikra tanfaul mu'minin, kumbusha, kwani hakika kukumbusha unawanufaisha waumini. Muumini ukimkumbusha atakumbuka tu, asiyekuwa muumini ndo atabaki kama alivyo. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, muwe nyinyi ni umma bora uliodhihirishwa kwa watu, mnaamrisha mema, mnakataza mabaya. Ubora umekuja hapo, kwa maana ni kwamba natija yake anayeamrishwa anaamrishika, anayekatazwa anakatazika. Kinyume cha hivyo itakuwa hakuna faida ya hadhara kama hizi. Kuna ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kayafaradhisha, halafu umeghafilika nayo. Kuna ambayo Mwenyezi Mungu kayakataza, matokeo yake unayatenda. Kasimama msemaji anakukumbusha, bwana Mwenyezi Mungu kaamrisha haya haya haya, fanya. Mwenyezi Mungu kakataza haya haya, acha. Alafu uko hivyo hivyo, alafu kila siku unahudhuria maulidini, sijui faida yake nini? Kweli hii ni furaha ya kumpenda Mtume kwa hakika, au ni furaha ya mambo mengine? Kama ni furaha ya kumpenda Mtume kwa hakika, basi lazima utafuata unayoamrishwa, mema utayatenda, mabaya utayaacha tu, kama kweli wewe Hadhara hizi unahudhuria kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, aliyowaleteeni mtume yachukueni, yale mema aliyoyaamrisha mfuateni, na aliyowakatazeni yaacheni. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kaletwa kwa hilo, atuelekeze njia ambayo imenyooka ili tusipate hoja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema Mwenyezi Mungu, ma kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kumwadhibu yoyote mpaka tupeleke mtume, tupeleke wajumbe, na wajumbe ni mitume. Mitume haipo, kuna mawarithi wao ni wanawazuoni, alulama warathatul anbiyai, wanawazuoni ni mawarithi wa mitume, na kila siku dawa zinatolewa kila siku. Alafu mtu mwingine yuko pale pale, swali hataki kuswali, acha hayo hayaachi. Kwa hiyo ma kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Kwa hiyo mtu ambaye hataki kufuata yanayoamrishwa, hataki kuacha yanayokatazwa, na tija yake ni kwamba ataadhibiwa. Ma kunna muadhibina hata nab'atha rasula. Kwa hiyo je, umejitolea ukaadhibiwe? Na hiyo adhabu unaijua, lakini moto hakuna anayeweza. Huo ndio kweli. Achilia mbali wa akhira, huu wa duniani tu hakuna anayeweza. Achilia mbali moto wa kuni, moto wa kibatani pia hakuna anayeweza. Weka kidole chako kwa dakika moja tu kwenye moto wa kibatani, utaweza kule tu. Sikwambii moto wa jahannam. Tusighurike na dunia, hapa tunapita tu. Kwa hiyo mbele yetu kuna saumu, saumu ya Ramadhani, na hiyo nayo imewekwa kwa kuzitengeneza nyoyo. Kuna nyoyo zina visoi, huo zikawekewa swaumu ili zitengenee, kwa sababu Mwenyezi Mungu anatizama sana nyoyo. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum. Mwenyezi Mungu hatizami sura ya mtu kwamba ni mzuri akamuingize peponi, ana mali nyingi kweli kweli akamuingize peponi. Sura yako nzuri kakuumba yeye, mali kakupa yeye. Sasa walakin yanzuru fi qulubikum wa amalikum, lakini anatizama nyoyo zenu na matendo yenu. Anta biruhi la bijismi insani ya khadim aljismi kam tashqa bi khidmati atatlubu ribha lima fihi khusran inhadh ila ruhi wastakbil fadailaha fa anta biruhi la bijismi insani. Mwanadamu ni kwa roho, si kwa kiwiliwili ndio insani. Yesu Mungu atizami kiwiliwili, kuwa na uzuri kupitiliza, kuwa na mali kupitiliza, ukivaa wapendeza kweli kweli, kwa Mwenyezi Mungu si chochote si lolote. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata shida sana hapa duniani, kwa sababu Mwenyezi Mungu hakutizama uzuri, hakutizama nini, hakutizama mali na uzuri wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kapata shida kupita kiasi, na alikuwa na nafasi ya kuomba akapata mali kweli kweli. Majabali yalimtaka Mtume sallallahu yageuke dhahabu, lakini akasema mimi sikuletewa dunia bwana, sitaki habari hiyo, mimi yangu ni akhera. Wewe tumeumbiwa akhera jamani, hatukuumbiwa dunia. Adunia mazratul akhira, dunia ni shamba la akhira. Tumeletwa hapa tufanye amali, alafu amali zile tukalipwe akhira ili tupumzike peponi. Kwa hiyo tusihadharike na huu ulimwengu. Zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banin Wal khayli musawwamati wal an'ami wal harth dhalika mata'ul hayati dunya. Yesu asema wamepambiwa watu kupenda shahawati, yale yanayotamaniwa tamaniwa na nafsi zao. Wapenda sana wanawake, watoto, wanapenda mali nyingi, farasi wazuri wazuri. Hivi sasa hakuna farasi, ni magari mazuri mazuri wanayapenda. Wapenda hawa wanyama hawa, kina ng'ombe, kina mbuzi, kina kondoo, kina ngamia, wanapenda mimea. Dhalika matau la hayati dunia, hiyo ni starehe ya uhai wa dunia. Kul aunabikum bikhairi min dhalikum, Yesu asema hivi siwapeni habari kwa bora kuliko hivyo? Hivi siyo bora mbele ya Mwenyezi Mungu? Lilladhina taqaw inda rabbihim jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, wana wale ambao wamemcha Mwenyezi Mungu pepo ambayo inapita chini yake mito, wa azwajun mutahharatun wa ridwanun min Allah, vile vile na wake wenye kutaharishwa, sio hawa wametaharishwa na uchafu na hedhi na nifasi, wako safi, hawakui, hawazeeki, wako hivyo hivyo, urban atraba, marika mamoja. Wewe ukitaka starehe, basi ndugu yangu, shindana kwa ajili ya akhira yako. Wa fi dhalika falyatanafasi mutanafisun, na katika kuyapata hayo watu wazuri na hizo starehe, mabustani huko, matunda, kila unachokitamani. Wa fihi ma tashtahihi al-anfus wa taladdu al-a'yun, katika pepo kuna ambacho nafsi inakitamani, alafu macho yakitazama yanapata ladha. Peponi kila unachokitaka basi unakipata. Kinyume cha duniani, umeamka maskini, watamani kitu gani, huna njia ya kukipata, lakini peponi ukikitaka tu tayari, tena unapewa zaidi ya kule. Kwa ndugu zangu Waislamu, maneno yamesemwa sana tangu maulidi yalipoanza mpaka leo, na kama hayo hayajanufaisha, sidhani kama haya ya leo yatanufaisha, sidhani. Na kama yamenufaisha, basi haya atakayoendeleza kunufaisha. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atunufaishe kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azitengeneze nyoyo zetu, atujalie ni wenye kufuata tunayoamrishwa, ni wenye kuacha tunayokatazwa, ili tukapate usalama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile kwa hiyo Ramadhani inayokuja, Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kuweza kuifunga na vile vile aikubali, atulipe malipo kamili, tuitendee haki ya Rabbi. Walkamalu lillahi, billahi tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.